Action.
Leo nimekuja hapa kwa sababu ya maswali ile Wakenya wanauliza na wananiuliza. Kuna Wakenya wale wanatusiana, kuna wale wanaelewa ni nini tunaongea. Ile tunaongea tunasema yule mtu aliua anafaa awekwe ndani. Vile vile niliwaambia hatufai turukie na hatufai tuweke siasa kwa mambo ya kifo. Niliwaambia wale mnaambiwa si wale waliua, na hatuwezi sema tuingilie serikali juu pale, na kuna yule yeye alienda akaua. Huyo akiachwa tusumbue wale wakubwa wake, tufute wakubwa wake, tupeleke wakubwa wao kotini. Yule atabaki tena ataendelea kuua. Mimi nasema yule alichukua nyundo, yule alichukua kitu akagonga yule kijana, ndio nasema awekwe pengu. Na huyo na ile yote niliongea imesafanyika. Saa hii tuko na wale tunajua ndio waliua, na Wakenya wameanza kujua ukweli. Kwa hivyo saa ingine tukiongea acha kurukia tu matusi. Lakini mimi siogopangi matusi kwa sababu hii serikali ya Ruto nitaichunga. Sisi tuliingia kwa hii serikali. Wakati Raila aliingia kwa hii serikali, sisi tulisema tutaichunga na magoti na wheelchair. Kwa hivyo wewe unatusiana hapo, unatusiana nini? Wewe kaa kwa Wamunyoro wako. Wewe kaa kwa Kalonzo wako. Mimi ni mtu wa Samuel William Samoei Ruto. Kwa vyovyote vile. Na serikali naichunga kwa sababu ya nini? Tulisema atajenga nyumba, amejenga. Tukasema dola iko juu, ikaenda chini. Tukasema mafuta imeenda chini. Tukasema budget ni mbaya, imekuja ikakuwa mzuri. Sasa ndio ile watu walikuwa naye ni education. Health. Kwani ni nini ingine mnataka? Unataka Ruto akuja akupikie? Na katika dunia yumbo Afrika hakuna president mwingine ameulizwa hii maswali. Tunauliza na miaka 2. Wakati ya Kibaki tulikuwa tunaongea mambo ya Anglo-Leasing. Wakati ya Uhuru tulikuwa tunapigana kwa miaka 2. Lakini Ruto tunamfanyia mitihani, anafanyiwa mtihani na miaka 3. Kwani yeye si mtoto ya watu? Kwa hivyo nataka kuambia watu wetu wa mlima, kwa sababu matusi mingi inatoka kwenu. Tuachaneni na matusi. Wakenya watatuacha. Sasa tumesonga kuitana cousin. Cousin ni nani Kenya? Saa hii watu wamesonga. Na sisi tumebaki kutusiana. Tukaribishe president atufanyie kazi kama vile Kibaki alikuwa anaenda Rift Valley anafanya kazi, anaenda Mombasa anafanya kazi. The same case Uhuru alikuwa anapewa heshima hiyo hiyo. Hiyo ndio heshima nasema tupe President William Samoei Ruto. Na mimi nakosoanga president na sijawahi kosana na yeye. Kama saa hii nataka kumwambia rais, usitoe mtu yoyote ambaye alichaguliwa na Wakenya akawekwa mbunge, akawekwa senate, akawekwa MCA, usimchukue umpe kiti ya juu, kwa sababu kuna watu wengine ambao wamesaliwa na wamesoma wanahitaji kazi. Kama wale wote umetoa kwa nini parliament ukawapea CS, hizo nafasi hazina watu mpaka saa hii. Nani atasaidia wale watu? Saa hii tumebakiza 2 years. Hatutaki kurudi kwa kura. Hiyo expense mingi ni ya nini Mheshimiwa Rais? Mheshimiwa Rais, kama pale Meru na ulichukua kama msitolewe kwa kiti yake ya CS. Na kuomba kama pale Meru, Mheshimiwa Rais, tuko na kijana yetu alikuwa anaitwa Kinoti, former DCI. Hata wewe umeona wale wote Kinoti alipigana na wao ndio wanakusumbua kwa hii serikali. Ukienda kwa Rigathi ni mwizi, ukienda kwa Mithika ni mwizi, ukienda kwa nani, wale wote Kinoti alikuwa ameshika wenye walikuja kumharibia kazi yake, wote ndio wanakusumbua. Kwa hivyo tunaomba serikali zitoe watu wale wako mbunge, wale wako senate, ati wapandize wawe CS, wawe ma PS. Hata mimi naweza andika hata na ulimi nichaguliwe. Kwa hivyo serikali ni yetu ya Samoei William Ruto. Dola iko chini, kila kitu tunaenda kuunganisha Kenya. Hii mwaka ni ya kukutaniza watu washikane, akina mama wainue walemavu, tufike hapo juu. Na wale wanatuziana, mtaizi kutuziana kwa sababu tulikuja kuangalia kwa mitandao, wale wanatuziana ni watu wetu wa kutoka kwa mlima. Wale watu wengine wanasikiza fact zile tunaongea. Tukisema nyumba zimejengwa, zimejengwa. Mkasema Ruto hawezi fanya nini, amefanya. Sasa tupeani rais kazi. Kama mimi nimemwambia leo hii, namwambia kwa sababu ndio president wa Jamhuri ya Kenya, asitoe mtu mwingine mbunge ampandize ampe CS, asitoe mtu mwingine senate ampe kiti. CS, PS ipewe wale watoto wengine wako hii Kenya na wamesoma.
Hao nao wapige mdomo kazi ile waliomba. Wewe kama ni MP uliomba kazi ya MP. Wewe kama ni senator uliomba kazi ya senator. Kwa nini unataka kuiacha? Kama unataka kuwa CS, uache kuomba kura, ungojee watu wachague wengine, wewe ufanye hapo. Hiyo tu ndio nakosoa rais. Na na support rais na na support Kanja. Kanja wa Kenya wanakuombea, usiwe na waziwazi. Huwezi guzwa. Wewe ni baba wa kila mtu. Wewe ni mzazi. Wewe ni ndandi wetu na wewe ni mkubwa ya polisi ya Kenya. Asanteni, I salute, I salute, I salute.
Na jana tumeona maandamano iliyoko hapa Nairobi na tuliona pia magari iliweza kuchomwa, tukaona pia zile dustbins zilikuwa zimewekwa pale zilikuwa destroyed. Labda unasema vipi? Maanake pia
Ile ilikuwa maandamano, ile ilikuwa watu wamelipwa wakuja waharibu tauni yetu. Kama sheria inafuatwa, uchunguzi inaendelea kufanyika. Watu walikuwa wanaandamania nini? Tena unaandamana Nairobi, mtoto ni wa Migori, ni wa Homa Bay. Wale walikuwa wanaenjoy wa Kenya. Sisi kitu tunasema yule mtoto ni wangu, ni wako, apate haki yake. Lakini maandamano hakuna kitu inasaidia. Maandamano inafanyikanga kama hakuna sheria inafuatwa. President ameita mtoto, IG anafanya kazi yake, kila mtu anafanya kazi yake ndio tupate haki. Wanaandamana wakati mbunge inauliza wakubwa wa serikali maswali, ni nini wanaandamana? Maandamano ilisaidia nini? Wale wanalipa vijana ndio waharibu hii Kenya, hawatafika mbali. Na nataka kuambia Kanja, step ile utachukua ni ya wale wanapea vijana kazi ya kuharibu magari ya watu, kama yule mama. Mama alipigwa na mawe na nini, hata picha zinaonekana akiwa kwa gari yake. Yeye alikuwa anahusika wapi na hiyo mambo ya mauaji? Kwa hivyo tunataka kila Mkenya apewe mwingine nafasi, tuishi Kenya pamoja na tushikane sisi sote. Hakuna Mmeru, hakuna Mkamba, hakuna Mkikuyu, hakuna Mtaita, hakuna Muethiopia, hakuna Msomali. Sisi sote ni Wakenya. Tuko Kenya moja na rais wetu ni Samuel William Ruto. Yule anachomeka 2032. Tukutane huko mbele mbele.
Swali la mwisho.
Swali lingine sitaki.
Swali la mwisho. Jana tumeona wale vijana ambao walikuwa wanaandamana wamebeba zile placard wakisema Lagat must go, na wakasema pia wote waende, kama kuna mtu powerful ambaye alihusika na kifo cha yule kijana, wote waende. Labda wawasema vipi? Maanake pia sheria inachukuliwa mkono.
Niliwaambia hakuna sheria inasema Lagat aende, kwa sababu wa Munyoro nani walianza kupigana na Lagat kutoka mwisho. Kama Lagat angekuwa anapigwa na akina wale watu wa opposition, mimi ningesema ni hivyo, lakini ilianza vita ya Lagat ashikwe na watu wa opposition, na sheria ifuatangu hivyo. Leo nikisema wewe ushikwe, yule mwingine ashikwe, hakuna kitu tunafanya. Tunasema yule aligonga yule mtoto akamuumiza mpaka akamuua, awekwe ndani. Na Lagat kama hakuhusika atahusishwa na nani? Si wanasiasa ni mdomo tu. Na naambia Wakenya, si wanasiasa ni mdomo. Huwezi weka mtu ndani na mdomo tu. Evidence. Weka evidence hapa. Acha kuharibia watu majina.
Na jana tuliona Rigathi Gachagua alikuwa Githunguri akasema kwamba Eliud Lagat ndiye alitumana uawe, na hii ni baada ya Wakenya kuandamana kwamba Lagat resign kwa kuwa yeye ndiye anahusika na mauaji ya kijana. So hapa tumeona jana pia Gachagua akakuja akasema kwamba Lagat ndiye alitumana uawe kwa kanisa ambapo aliatakiwa kwa kanisa. So sijui una maneno yapi?
Yule Gachagua ni mwenda wazimu, ni mtu muongo. Alituambia Kinoti ndiye alisema alikuwa anataka kumuua. Akaharibia Kinoti jina mpaka Kinoti akafutwa. Akaharibia nani yule alikuwa NG zamani akafutwa. Juzi alikuwa anasema Kinoti alifutwa na Ruto. Na yeye ndiye alifuta Kinoti. Kwa hivyo hata hii anaongea ni muongo. Mbona hakuongea hiyo hapo mbeleni aseme Lagat anataka kumuua? Anataka kutoa Lagat. Vita yao wameshindwa kufikia president. Wanaona wakipigana na Lagat ndio president atasikia wao wako na uzito. Lakini nataka kumwambia rais, sikilia Kanja, usikilie Kanja mpaka tufike pale mwisho. Na rais akinisikiza, ukae na Kanja karibu, ukae na Lagat, ukae na Amini, kaa na wao hapo wote ni vijana wako. Kama hawana makosa utawatoa juu ya siasa ya watu wanalipa vijana washinde kupigana kwa mitandao. Na niambie wa Kenya, mitandao mingi ilitoka hapa kwetu Mount Kenya. Ndio unaona Wakenya wanafikiri ni watu wote wamekasirika. Ni hapa kwetu Mount Kenya watu wachache. Na very soon tutaanza kukaa. Tunaanza meeting, tumeanza meeting ya kujiuliza Tunapigania nini? Na very soon mtajua mimi hata mimi niko na uwerevu wangu. Asante, serikali ni ya William Samoei Ruto. Wewe Gachagua tafuta yako.
Na
Kama utaitafuta na kazini.
tumeona pia kwenye hii kesi ambayo inaendelea kuhusiana na huyu kijana aliyeuliwa, tumeona DCI Amin amesema kwamba mtu ambaye anafaa kushtakiwa kwa kifo ya huyu kijana ni OCS wa Central Police Station Bwana Talam. Na Talam pia akakuja akatoa statement akasema kwamba huyo Ojwang alileta hapo Central kashapigwa tayari, ndio maana kuweza kumbook hapo Central.
Hata kama mimi si judge. Nasema OCS anafaa astakiwa hata mimi. Ile kitu mimi mbeleni nilikuwa natetea OCS, lakini CCTV yule anafungulia na mahali inafungiwa ni kwa ofisi ya OCS. Nani OCS anaachianga funguo ya ofisi yake mwingine? Namba 2, wale watu wote walikuwa pale bwana OCS wanasema wewe unajua. Si hata wewe utuambie unajua aje, enda koti baba. Bye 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 bye.